Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo kitu cha kwanza kikubwa zaidi tunachotaka kuongelea ni kuhusiana na financial literacy. Kwa hiyo discipline ndio kitu ambacho tuna struggle nacho watu wengi sana. Inawezekana ukawa umepata mafunzo ukaelewa kuhusiana na mambo ya finance, unatakiwa kufanya nini ili uweze kujitengenezea angalau, maanake hatuwezi kusema wealthy, lakini unaweza kujitengenezea angalau mazingira ambayo yatakusaidia kiuchumi kwa wewe mwenyewe binafsi. Sasa kikubwa zaidi badala ya kujifunza ni kuchukua hatua. Hiyo ndio sehemu ngumu kuliko zote. Yes, na watu wengi tuna struggle nayo. Kwa nini? Kwa sababu discipline ya kuweka ile hali ya kuweza kuchukua hatua inakuwa ni ngumu sana. Lakini ukiweka automation, ukiweka vitu ambavyo vitafanya hivyo vitu bila wewe kujikumbusha, inakuwa ni vizuri zaidi, ni raha zaidi. Sasa turudi katika hali ya kawaida. Kuna kitu fulani kinaitwa lifestyle inflation. Lifestyle inflation. Nimekuwa nikizungumza kuhusiana na mambo ya inflation muda mrefu sana, lakini nitakuja kutoa video nyingine inayohusiana na inflation, jinsi gani inatofautiana. Mfano kwenye kozi ya uwekezaji wa hati fungani nilielezea kuhusiana na kipindi ambapo interest rates zinavyopanda, mara nyingi coupon rate huwa zinashuka, na coupon rate zinavyopanda interest rate huwa zinashuka. Kwa hiyo nitakuja kuelewesha tena kuhusiana na hiko kitu, lakini leo nataka niongelee kuhusiana na inflation katika nyanja moja hivi nzuri sana. Inflation maana yake ni kupungua thamani kwa pesa. Yaani pesa kama tunavyojua thamani yake inapungua. Uwezo wa kununua kitu kile kile mwaka mmoja uliopita na sasa, au miaka miwili iliyopita na sasa, ule uwezo unapungua. Ni sawasawa na leo hii tunavyosema maandazi au chapati. Mwaka juzi maandazi yalikuwa tulikuwa tunanunua labda shilingi 100 andazi moja. Sasa hizi andazi moja linauzwa 200. Kuna baadhi ya sehemu walikuwa wananunua shilingi 50, sasa hizi shilingi 100. Umeona? Au chapati ilikuwa inauzwa 200 au 300 kipindi kile. Leo hii chapati ile ile moja leo hii haiuzwi 300 tena, inauzwa 500. Umeona? Kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanauza 500, sasa hizi ni shilingi 1000. Hiyo ndo maana yake kwamba vitu vinapanda bei, pesa inapungua thamani. Na sababu relationship kati ya inflation pamoja na interest rates nitakuja kuzielezea kwenye video nyingine, sio hii. Sasa tunawezaje kuepukana na hii? Hii tunaweza kuepukana nayo. Kwanza nimetumia neno lifestyle inflation kwamba ni inflation inayotokana na maisha yetu tunayoishi. Kwa kifupi naweza nikaielezea hivi. Mfano wewe ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unalipwa tunachukulia mfano milioni 1 kwa mwezi. Baadaye ukapata ongezeko la mshahara au weka kipato chako kutoka shilingi milioni 1 mpaka milioni 2. Kwa hiyo kitakachofuata pale, automatically na wewe maisha yako yatabadilika kulingana na ule mshahara ulivyobadilika. Unabadilikaje na inakuwaje? Inakuwa hivi. Automatically sisi wanadamu tulivyoumbwa, na wengi ambao kidogo tuna struggle kwenye discipline pamoja na mambo ya finance, inakuwa ukipata hela mpya haukumbuki ile kanuni nzuri kabisa inayosema kwamba we don't care how much money we make but we care how much money we keep. Sawa? Kitakachotokea ni kwamba hela imeongezeka, nitaenda kuitumia wapi? That's it. Pesa ikiongezeka mara nyingi tunaangalia wapi tutaenda kuitumia ili iishe, na sio wapi hela imeongezeka niendelee kubaki na matumizi yangu yale yale ya zamani, ila hii hela iliongezeka niende kuwekeza wapi? Ushanielewa? Kuna watu wana discipline hiyo, lakini hiyo discipline unaiweka katika mfumo wa mkopo. Unakuta mtu ameongezewa kipato chake za mshahara au kwenye mishemishe zake, anatoka anaenda kukopa. Ule mkopo anaenda kuwekeza kwenye biashara au anaenda kufanya chochote kile ambacho kitamletea return. Achana na ile mtu anaenda kukopa ili aende kupiga tungi Jingi, hapana. Hao naenda kukopa, naenda kununua vitu ambavyo ni liability tena. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba kama haujajipanga vizuri, inakuwa hivi, wewe utaendelea kupigwa na hiyo lifestyle inflation mpaka utauliza nini. Unaweza kuongezewa mshahara wako, unaweza kuongezewa kwa kipato chako kikafika hata mara mbili au mara tatu au kile kipato kilichokuwa kimetokea awali. Lakini leo hii ukienda kuangalia benki account yako au ukienda kuangalia sehemu za investment zako, zipo hohe hahe. Hauwezi kusave, hauwezi kuinvest, hauwezi kufanya chochote kile. Ile itakayokuja moja kwa moja itaingia kwenye lifestyle. Maana yake kama ulikuwa huli nyama, kama ulikuwa unakula nyama mara moja kwa mwezi, basi saizi utaongeza itakuwa mara nne kwa mwezi. Sawa. Kama labda ulikuwa hauna gari, utaenda kununua gari kali. Maana yake hapo utaingia mkopo uende kununua gari ili waonyeshe watu. Maana yake magari mengi watu wananunua sio ya kufanyia biashara, inakuwa ni liability. Unanunua ili mradi na wewe wakuone una status fulani. Umeona eh? Kinachotokea hivyo. Kwa utaenda kununua ili na wewe wakuone kwenye jamii, uko kwenye maeneo gani, una status gani? Unavimba mtaani, na kibega kwenye nua, lakini kwenye uwekezaji wako unazidi kufanya ku decline. Kwa hiyo pale kinachotokea ni kwamba nani inapanda, tunaita nini? Nini? Matumizi yanapanda. Matumizi yakipanda, yani matumizi yakipanda siku zote kinachotokea kingine nani inapungua. Matumizi yakipanda, uwezo wewe kusave na kuinvest unapungua. Uwezo wa kusave na kuinvest ukipungua, hali yako ya maisha inazidi kuwa mbaya. Kwa ndio kitu kinaitwa lifestyle inflation. Na ndio maana unakuta hata kuna baadhi ya watu ambao in short tunaweza kuchukulia wabunge ambao wanapata pesa nyingi sana, lakini ukienda kumuuliza vipi, anakuambia hela haitoshi. Kwa nini hela haitoshi? Inaonekana hela haitoshi kwa sababu matumizi yake na yeye yamepanda. Sawa, hata kama alitoka nyumbani, inawezekana katika kipato chake alikuwa anapata labda kwa mfano kwa mwezi labda 600,000, lakini leo hii analipwa labda kwa mfano milioni 10 kwa mwezi, nachukulia minimum kwa wabunge milioni 10 kwa mwezi, si ndio? Ile milioni 10 kwa mwezi kwa maisha atakayoishi ile kibunge itakuwa anaona ndogo, haimtoshi. Kwa nini? Kwa sababu ya lifestyle. Kwa hiyo inaenda hivyo kwa watu wote, kwamba mtu inawezekana alikuwa anapata kipato kidogo, lakini life status yake au kiongeza tu kile kipato, na yeye automatically gharama zile za maisha na vitu vingine vinaongezeka, kwa sababu anakuwa hajajipanga. Sasa ili uweze kuepukana nayo hiyo, unafanyaje sasa? Simple step ni moja tu. Kama wewe umeongezewa kipato chako, basi matumizi yako yasizidi 50% ya kile kipato kilichoongezeka. Kwa mfano, kama ulikuwa unalipwa milioni 1 au unaingiza milioni 1 kwa mizunguko yako kama faida kwa mwezi, basi kile kipato kisichokwenda kutumia, usiende kukitumia hiyo milioni 1 yote iliyozidi, tumia hata 50%. Kama ukiweza zaidi, tumia hata 10% au 30% ya kile kipato kilichozidi. Iliyobaki kafanyie maendeleo, kafanyie mambo mengine. Okay guys, have a nice day.